Wapenzi wa bunge la Original East Media, tuseme kimeumana, kimeumana, kikaumana tena na tena na tena. Hey. Mpaka hivi tunavyoongea nawaambieni kwa hakika mambo ni mazito sana kwa Isiaka Mtoro ambaye alikuwa mume wa Queen Darleen, ama tuseme still mume wa Queen Darleen, kwa sababu hatujui talaka iliishia wapi. Alikuwa akidai talaka Queen Darleen, lakini mume aligoma akadai kwamba yeye anachojua ni kuoa tu. Hayo masuala ya kuacha huwa hayajui kabisa na hayafagilii hata mara moja. Hehe. Mpaka hivi tunavyoongea, zilizotufikia sisi huko bungeni kwetu ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea Isiaka huyu huyu wa Bi Sabra wa Queen Darleen mambo yake sio mazuri, kwa sababu kawekwa bondi huko Nairobi nchini Kenya kwa sababu ya mambo ya biashara zake. Hehe. Naambiwa usione mjini mtu yuko vizuri ukamtamani ukaona maisha yake bora sana. Maisha yake ndo kila kitu. Jua huko nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana ambavyo vinajificha. Kumbe bana, licha ya kumuona anamiliki Isba Bampa, anamiliki hiyo ofisi, mke anauza madera pambe, vitu vingi wanafanya tunavijua, lakini kumbe kuna agenda za siri zingine ambazo walikuwa wakiziendesha, biashara za siri na zimemwingiza matatizoni. Amekamatwa Nairobi nchini Kenya kwa kosa la kuuza unga, na ndo maana saizi haonekani mitandaoni, na of course pia ndo maana pesa zake zilikuwa za msimu. Kuna muda unasikia Isiaka Isiaka kweli, mwenyewe akipita mwenyewe unaona kabisa bwana si ndo huyu, na kuna muda anapotea kabisa, mambo yanakuwa magumu, kwa sababu sio kila mara madawa yanauzika. Unajua ni biashara za magendo, zinauzika kwa siri na zinafanyika kwa siri sana. Sasa hatujapata ushahidi wa kutosha kuhusiana na hiki kitu, lakini pia ndugu wa karibu wanaendelea kutoa za ndani kabisa, wanakuambia jeshi kubwa sana linaendelea kumchunguza Isiaka Mtoro kwenye jambo hili ambalo linamsumbua kwa hivi sasa Isiaka Mtoro. Mind you, ni juzi kati tu tuliona Isiaka Mtoro kamposti Queen Darleen pamoja na Sabra kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, na vitu vingi sana vikaibuka kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza yuwapi Isiaka Mtoro, mbona amemisi bibie Queen Darleen? Vikazuka vikaongelewa vingi sana, lakini pia kama unavyojua kwa sasa Queen Darleen ni mtu fulani hivi hataki kumpa tension Isiaka, so hakumpa tension na ikabidi lipotezewe lile swala. Tukabaki na maswali mengi sana. Licha ya kufanya hicho, Isiaka akawa haonekani. Na nikukumbushe tu juzi kati pia mkewe Sabra, mkewe mkubwa Sabra aliweza kufunguka akadai kapata mtoto wa pili, alimuonyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wakawa wanamuuliza yu wapi mumewe, akadai mumewe kasafiri kikazi. So amekuwa akipotea sana nyumbani kwake. So na tunaweza kusema maybe ni kwa sababu ya hizi biashara ambazo amekuwa akijihusisha nazo. Na of course tunaweza kusema pia design fulani kama kuachana na Queen Darleen hivi kumeanza kumletea mabalaa hivi, kwa sababu Queen Darleen bana kwa upande wake kaisha, kabaki kifimbo. Queen Darleen sio yule tuliokuwa tumemzoea, dada wa matashtiti mjini, kabaki story leo. Isiaka kwa upande wa pili penzi likataradadi kwa muda mfupi sana kati yake yeye na Sabra. Baada ya zile tetesi za Queen Darleen kuachana na Isiaka Mtoro, kwa upande wa pili Queen Darleen akaonekana anaisha, lakini Sabra akaonekana kumrusha roho sana. Lakini pia hata zile rusha roho kwa upande wa Sabra zimekata hivi, na maybe kwa sababu mume anapitia kipindi kigumu sana, ndio maana hatuoni ile rusha roho, kwa sababu Sabra kama Sabra ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana ligi. Alivyoona sasa upepo umehamia kwake, alikuwa akimrusha roho sana mwenzie Queen Darleen mitandaoni. Kila ukipita unakutana na posti za Sabra akifanya yake, akimrusha roho na vitu kama hizo. Of course kama mnavyojua Original East ni bonge moja la sehemu ambayo Tunatafuta breaking za kutosha tu, so still tunalifuatilia kwa undani sana hili suala tupate uhakika wa kile ambacho tumekipata, na tutarejea hapa kuleta exclusively kabisa ni nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Isihaka Mtoro na Sabra kwa hivi sasa. Hehe. Na tunaamini ingekuwa Usafini, ingekuwa bado ana ukaribu ule ambao ulikuwepo kwa sana na Queen Darlin, basi zingeshavuja nyingi sana na tungekuwa tushasikia mabreaking ya kutosha tu. Lakini kwa sasa, kwa sababu Queen Darlin design fulani kama kajiweka pembeni, ndo maana mambo design fulani kama hayavumi sana. Lakini hali si shwari kwa upande wa kwake Isihaka Mtoro, na anapitia kipindi kigumu sana mpaka hivi sasa kashikiliwa nchini Kenya akiendelea kukaa na kuhojiwa kuhusiana na hiyo mzigo ambao amekutwa nao. Hatujajua ni wa kiasi gani na ilikuwa kuwaje kuwaje mpaka akakamatwa. Bado ni vitu ambavyo tunavifuatilia kwa ukaribu sana, lakini pia tukizipata za ndani kabisa update, kama mnavyojua tutaleta hapa hapa bungeni, tuje tuzidadavue kwa pamoja, tuweze kuzijua kwa undani kwamba ni kipi hasa kilitokea mpaka mambo yakamwendea mrama Isihaka mwana wa Mtoro. Na ingekuwa yuko free kipindi hiki cha msimu wa Valentine tungerushwa roho kinoma noma, lakini ndo hivyo, mwaka kauanza vibaya, maskini ya Mungu Isihaka Mtoro, ndo maana haonekani. Mpaka watu wanajiuliza mitandaoni, ni wapi Isihaka Mtoro, mbona kapotea sana? Lakini pia maswali yao yamekuwa hayana majibu, na kama mnavyojua Original East Media huwa tunatafuta zile ambazo zimewashinda watu wengi kuzipata, na tunaamini tutapata exclusive kabisa na tutarejea hapa kuja kuzileta kama zilivyo. Sasa muhimu mtizamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa sasa wewe kukifanya kwa sasa ni kuendelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi nitakwambia umetisha sana sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu sisi tunakupenda sana. Kama Original East Media tunakupenda sana, tunakuthamini sana na tunakushukuru kwa support, na ndio maana mara zote tunarejea kukupa breaking news. Mpaka wakati ujao, kwa